Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar.
Naam, swali jingine linasema nilikuwa nahitaji kujua kuhusu Nabii Isa alayhi salam, kwa sababu ninavyojua mimi kuwa Nabii Isa hakufa, ila kuna mtu anasema kuwa Nabii Isa kafa. Nilikuwa nahitaji kujua kama ni kweli alikufa au alipaa au alichukuliwa na Allah kwa uwezo wake. Hili ndilo swali langu. Jawabu ni kwamba hili swala kwa hakika lina khilafu, lakini kauli ambayo kwamba ina ushahidi wa Qur'ani ninavyohisi mimi naamini kwamba kama walivyoaminiwa hivyo hivyo kwamba hakufa na akachukuliwa, kwa sababu ndio aya zinavyoonyesha udhahiri wake. Wa qawluhum inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Kwamba walisema hawa Mayahudi kwamba tumemuua Isa mwana Mariamu, lakini hakumuua wala hakumsulubisha, bali walifananishiwa tu. Na Biblia inasema hivyo hivyo. Katika Biblia hivyo hivyo kwamba walimsulubisha mtu mwingine, sio Nabii Isa. Halafu aya ikaendelea mpaka ikasema bar rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Mwenyezi Mungu kamnyanyua kwake. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Kwa hivyo hii kwanza neno bal ni kwamba linatumika kwa maana nyingi, lakini moja ni kwamba inakuwa ni kwa ajili ya salbi alhukm amma qablahu wa ja'aluhu lima ba'da. Unaikata hukumu iliyokuwa kabla, halafu unaithibitisha kwa yaliyo baada mbele yake mengine, hukumu ile ile. Na hali kadhalika inatumika kwa maana ya alistidrak, na hii mara nyingi inakuwa katika baada ya kuwa huku nyuma kuna kitu kimekataliwa, na inatumika kwa maana nyingine. Lakini hapa kwa ufupi ni kwamba inasema aya kwamba hakumuua bali kamnyanyua kwake. Kwa hivyo aya inaonyesha kwamba huyu aya inaonyesha kwamba hakufa bali Mwenyezi Mungu kamweka mahala pengine. Tumefahamu eh? Na maulama wa tafsiri wanasema kwamba alikwenda alipaa katika mbingu, alichukuliwa katika mbingu. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Lakini kwa hali yote sijaona katika Qur'ani ushahidi kwamba kafa. Mimi siujui kwamba Nabii Isa kafa. Lakini wako maulama wakubwa wanasema kafa, kwamba hapo wapo maulama wakubwa wanasema kama kishakufa. Na ndio kuna ile khilafu kwamba je, Nabii Isa atakuja tena, haji tena, pia na khilafu vile vile. Lakini kwa ufupi ni kwamba kauli ambayo kwamba hii kwamba kafa hasa ni kauli ya Makadiani. Hawa maulama wengine wa Kiislamu ni mmoja mmoja tu makauli ya Kadiani, na hawa Makadiani ni makafiri, si Waislamu. Kwa hivyo hawa usitegemee kauli yao, hata kama ukikuta nasali anajiita Sunni, sijui anajiita nani, hawa ni makafiri, si Waislamu. Ni kama ni sasa na Makristo na Mayahudi, sasa watu. Kwa hivyo kifupi ni kwamba kauli inaonyesha hivyo kwamba huyu hakufa, ndio aya inavyoonyesha, na mimi naamini kama unavyoamini wewe. Wallahu tabaraka taala a'lam wa hikam.